Mnachafua hali ya hewa. Mnachafua hali ya hewa. MCC, hata wewe. Ni nini hiki mnakifanya? Hata wewe unafanya unachokifanya? Milambo, mnavunja kanuni na taratibu ya chama chetu. Nilijua ndevu kubadilika kuwa nyeupe utakuwa na hekima. Kumbe huna lolote. Kumbe ni mjinga mmoja tu. Nini kinachoendelea hiki? Na wewe Mirambo, huu ujinga wenu unaoendelea kwa tamaa yenu ya kutaka cheo, mmeona mlikofikia? Mnakizalilisha chama. Sijapenda hata kidogo. Ni ujinga mtupu. Potea! Potea!
Shikamoo.
Marhaba habibi.
Odi. Odi wenyewe.
Wow. Mama huyo.
Oh, ndo mimi baba.
Au macho yangu.
Ndo mimi, ulijua sintofika?
Leo umekuja kumwangalia babako.
Nimekuja baba. Shikamoo baba.
Ah, tutasalimiana ndani mama. Tatizo nini lakini? Ah, mamangu wewe. Hale tuna mzigo. Tuna mzigo mwanangu huyo. Mzwanda wangu huyo.
Ah, baba kwenu mbali.
Tutafanyaje na ndo tumepata kiwanja huko.
Nimetoka huko yani na hadi kufika huko yani hadi nimechoka mimi.
Pole sana. Karibu ndani.
Natembea hata sifiki.
Pole ndani, pole pole. Karibu mama.
Hapa naemea juu juu.
Pole.
Unajua mwanao mimi mvivu wa kutembea.
Ah, unakula sana mama. Mama unakula sana.
Nimechoka mpaka basi.
Baba, shikamoo.
Baba ujambo?
Sijambo baba.
Vipi, mbona hea hea?
Nilipita pale kwa mzee Msisili nikaona kaja mgeni kabeba begi afu na kipochi.
Mgeni mwanamke mwanaume?
Mwanamke mweupe mweupe hivi afu bonge bonge.
Kavaa nguo gani?
Amevaa nguo ya blue afu chini kavaa sendo.
Haya basi, nimekuelewa. Kapumzike.
Sawa.
Sasa hakuna tena huruma. Kama kwamba unaona kwamba serikali itakuwa imesinzia inawaona. Nipo huku.
Afadhali nimekukuta Farao. Afadhali nimekukuta.
Sasa si ukae tuzungumze, mbona tena wima wima?
Nakaa. Nakaa sawa. Kumekucha. Hii inaitwa itonolamiso. Itonolamiso. Kayabananga Msisili. Yule ni mbwa. Nakwambia hili zee halina akili. Ili zee akili ziko kushoto. Hutaki kunielewa. Hutaki kunisikia. Leo sasa. Leo. Ungekuta nishaua.
Kwamba wewe Mirambo unaposema kwamba kumekucha na kuua ndo nini? Kakorofisha nini tena Msisili?
Msisili sio mtu mzuri. Msisili sio mtu mzuri. Nakwambiaga Farao. Kwanza ngoja nikae. Hutaki kunielewa Farao. Unaona? Unaona? Unaona unaofanya Msisili? Mimi nikichukua hatua mkononi nimpasue, unanikataza. Unasema serikali inakataza. Sasa serikali yako inapendelea, ina upendeleo mkubwa sana. Kalisanua. Kaliwasha.
Sasa si funguka sasa kwamba kama kalibwandaje?
Kalibwanda, kalibwanda.
Situjue.
Kalibwanda. Msisili anaota mapembe. Msisili anakuwa mnene kuliko serikali. Anakuwa mnene kuliko serikali.
Kwa serikali hapo asiguse. Kwamba mimi nipo kwenye cheo changu. Na kama anataka kwamba kujipandisha ili kwamba mimi anishushe. Hey, kachelewa.
Kakufunika. Msisili wa kuleta mgeni wewe usijue.
Msisili huyu kaleta mgeni huku kwenye mtaa.
Huyo huyo. Tayari. Mjumbe, kama hujasimamia hili, mimi sileti tena kesi kwako, sileti. Sileti. Unapendelea. Unapendelea.
Sasa huyu mgeni kalalacho humu kwenye mtaa ikiwa kwamba mimi mjumbe sina taarifa.
Na huyo mgeni ni mtu, mtu na nusu.
Sasa analeta mtu na nusu. Sasa mtu na nusu, yaani wamekuja yeye huyo mtu na nyongeza.
Na afadhali mgeni angekuwa mwanamume. Mgeni ni mwanamke. Na mimi na mtoto wa kiume. Sikaenda kuharibu mwanangu. Kaenda kuharibu mwanangu.
Hilo kwa kweli na jenyewe limo. Na afu na wewe nakwambiaga Mirambo. Huyu mzee ukitaka kumfundisha umpige na kipigo chake, hata kama serikali tutakufunga, unampiga kipigo cha kizamani.
Eh?
Maana watoto wa siku hizi, watoto wa mchele mchele, watoto wa mayai mayai, watoto wanayokula vyakula vimeshatafunwa, wanapiganaga kifua wameweka mbele.
Hiyo. Hiyo.
Kifua mbele, mikono haikunjuki.
Hiyo. Hiyo.
Sisi tukipigana zamani, sisi tulikuwa tunavimba nyuma.
Eh?
Nyuma unafunga panakuwa serious. Hakuna kutoa upepo. Ndio unakunja ngumi sasa. Ukija kufyatua, yeye yuko chali amekufa, huku unaokota sasa ndoo ya maji kwenda chooni moja kwa moja. Sio kujisaidia, kuoga ulishakunya.
Nilikuwa sijui hiyo. Sasa naijua hiyo.
Sasa nakuelekeza kabisa. Itabidi uvue bokisa kwa sababu una msuli. Kwa mbele ngumi na kuna vitu vitatoka huko vitacheua. Na kama utakuwa ujara hiyo ngumu usiitumie. Utumbo mkubwa utatoka kama risasi.
Nipe mbinu.
Mimi nakwambia utaona tunzi wanacheka huko nyuma.
Nipe mbinu.
Yeke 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 yeke, unajua hapa maji yanahitajika.
Mjumbe.
Lakini mtaua Msisili kafa kabisa. Maana kishanichosha.
Naenda kuua. Naenda kuua.
Sikiliza.
Naenda kuua.
Unapokwenda kuua, kwa kuwa umeshajiandaa kuua, hakikisha umevua boxer umeacha nyumbani. Huu msuri utachafuka kwa ngumi na kuelekeza.
Mimi yule mzee naua. Unaelewa? Yule mzee chizi, chizi. Mjumbe, niachie kazi.
Asoni kuachie.
Niachie kazi.
Mimi Msisili sasa itabidi tuonane naye kwanza.
Twende. Twende.
Huyu mtu na nusu nataka nione unaletaje mtu na nyongeza.
Twende. Tenda. Twende.
Mtu na nyongeza.
Mjumbe, leo ndo utajua kwamba yule mzee sio mtu mzuri.
Kama kaleta mtu na nyongeza, mimi nataka yeye nyongeza.
Twende.
Ndo nyumbani, karibu sana.
Asante baba, nashukuru sana.
Umepaona palivyo?
Nimepapenda sana. Yaani sana mazingira huku mazuri, nimepapenda.
Kwanza hivyo huu mwembe bado hujazaa, ungezikuta hapa embe ungekula mpaka ungechoka.
Miembe. Kumbe unazaa huo.
Mwembe wake mtamu mwembe mtamu sana.
Mimi nimepapenda tu ya mazingira yako kwanza ni mazuri, nimepapenda kichanga kama hiki. Yaani hamna tope, hamna nini.
Basi mwanangu, kwa kinyesha mvua kidogo chwasa, ili maji yashanyonywa, hakuna maji
Ardhi ya huku nzuri sana.
sana sana.
Afadhali. Utanitafutia na mimi eneo huko.
Huyo hapo. Huyo hapo. Unamuona? Unamuona? Unamuona?
Sasa ngoja kwanza. Ngoja.
Wewe nini unachunga ng'ombe?
Toka hapa mzee, sina kuongea na wewe.
Wewe ngoja wewe nani?
Mtoe mpuzi mwenzio.
Sasa Mirambo. Kwamba unaanza kutaka kufanya nini hapa kwanza?
Nataka nivue nguo.
Ili iweje?
Sema namba nivue nguo. Mimi nataka kumuua huyu. Na huyu huyu.
Ngoja, ngumi mfumuko. Sio ya kupiga hapo, utakuja kuchafua mazingira ya watu hapa.
Mjombe huyu kachanganyikiwa na nini?
Sikiliza.
Unasikia matusi?
Msisiri una makosa. Mimi ndo nayepewa hizo lawama.
Kwamba
Kwa nini ulete mtu bila kumwandikisha kwangu kweli Msisiri?
huyu manamba kaandikisha kwako.
Mimi namba.
We manamba, we manamba,
Mimi namba. Mzee, mimi namba.
Mmeanza ugomvi wenu.
we manamba,
Unataka
Tulia.
we.
kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Sasa sikiliza, wewe Msisiri.
Ngoja, mwache, mwache.
Wewe umeshitakiwa una makosa haya. Kulaza mtu kwenye mtaa wa mjumbe mimi Farao bila kumwandikisha.
Hiyo. Hiyo hapo.
Kosa la pili, simama wewe hapa.
We hapa uko salama, simama.
Simama juu. Hapa mbona?
Huyu nani bwana?
Mimi nani?
Ngojeni
Mimi unamsikia?
Huyu nani?
Unamwona huyu?
Wewe nini wewe?
ngoja.
Unamwona mzee?
Nini wewe? Wewe unafanya nini?
Ngoja, unaona?
Wewe unafanya nini?
Unaona? Ngoja, ngoja.
Nakusikiza.
Wewe unafanya nini?
Nakusikiza.
Ngoja kwanza.
Ngoja mjumbe.
Mwache, mwache,
Ngoja, ngoja
Ngoja kwanza.
mwache.
kwanza.
Wewe unataka nini?
Wewe umekuja kwa shani.
Wewe unataka nini?
Msisiri.
Wewe umekuja kwa shani.
Nakubomoa kichwa.
Fimbo
Sasa
Nakubomoa
nitakupiga mwenyewe.
ndasi
kichwa.
Fimbo nitakupiga mwenyewe.
Mirambo.
Nakubomoa kichwa.
Ngoja sasa.
Niache. Nakubomoa kichwa mzee.
Hebu geuka, geuka kwanza huku.
Wewe msema.
Geuka. Geuka hivi.
Wewe.
Mwambie geuke huyu, geuka.
Wewe.
Kosa la pili hilo.
Kwani
Geuka.
Geuka, geuka.
Unaambiwa geuka.
Unaona maswala?
Unaona kosa lingine hili? Hili si kosa hili.
Unaona maswala hayo?
Huyu anakwenda kukaa kwa mjumbe. Twende kwa mjumbe, ataishi kwa mjumbe.
Akakae, ngoja, ngoja kwa mjumbe kuna nini wewe?
Akakae kwangu mimi huyu. Kwa sababu nyie mnagombana, umeleta mgeni.
Alafu
Na mgeni huyu anaweza akaharibu mtoto wa Mirambo.
maisha gani haya baba?
Eh!
Mimi kama serikali kuu ninambeba huyu, atakaa nyumbani kwangu mimi.
uende naye wapi wewe? Hujaoa wewe, una chochote?
Anaondoka huyu.
Hatoki.
Tunaondoka naye huyu.
Hatoki.
Mimi nasema
Hapa atakufa mtu.
Wewe, chukua.
Atakufa mtu. Hapa atakufa mtu mjumbe. Ngoja, ngoja.
Wewe.
Hatoki huyo, hatoki.
Wewe.
ngoja.
Wewe mzee, wewe.